Amekuhamisha. Hebu jasi, ona venye Kristo anatufanyia mema. Giza akuweke nuruni. Katika nguvu za giza akuweke nguvu za Mungu. Akuketishe mkono wa kiume pamoja naye pale. Na unaona? Anakupatia mema, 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 mema. Alafu mtu anakuja na kuambia, hiyo wokovu sio hivyo. Hallelujah. And it is very shameful. Wakati unataka kuhubiri kinyume na maandiko, alafu unainua sauti juu. Hallelujah. It is so shameful. Wacha kutuambia Ken alioa nani, haiokoi mtu. Oh, unajua nani alinyoa nani, Samson sijui nani. No, no, no. It does not bring salvation. What brings salvation is the message that Christ suffered. He died, he resurrected, he's seated. Amen.
Ni vizuri pia hatutaki kuambiwa vile hii dunia ilitengenezwa, kwa sababu tungekuwa tunaishi milele katika mwili, tuna haja ya kujua hii dunia iliumbwaje.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe unajua vizuri tunatondoka, tukiondoka. So una haja ya kujua hii dunia iliumbwaje ya nini?
Saidia nini? Wewe jua ya ile siku.
Kwa sababu wewe utatondoka uiache. Sasa ungekuwa unaishi humu milele tu kwa hii dunia ukiwa mwilini, unaweza taka kujua historia ndio kange kama unajua, hata tungekuwa tunajifunza pia.
Yeah. Because unajua I'm here to stay.
Lakini
Eh? Physically I'm here to stay. Hallelujah. Eh? Naona Agwasha alipodondoka anasema is on the way. Hallelujah. Hata yeye aligundua kumbe watu wakaangi huku. I'm on the way. Sailing, never to come back so many days. Indeed hakuna kurudi. Hubiri injili ya Kristo. Sisi haja yetu ni tujue baada ya kutoka, baada ya kuchange the address. Hallelujah. The only thing a believer does in life is change of address. Hallelujah. Nimetoka Kawangware, nchi ya mwili, nimeingia Kangemi, ulimwengu wa roho. Hallelujah. That's what a believer does. Acha kung'ang'ana na vitu zingine, hivi. Rebecca, si sahi, si sahi.
Sio Kangemi ya macho.
Manake Kristo anasema japo wamekufa lakini rohoni wanafanya nini? Wanaishi. Hapo hapo ukikataa injili ya Kristo, japo unaishi lakini rohoni umefanya nini? Sasa wanasema umedanja, umekufa. Wajaluo wanamaliza kusema otho, like Agwambo thought. Change of address. Umetoka katika maisha haya, umeingia haya. Utukufu kwa Mungu. Shida ni kwa yule ambaye anakufa kama hajamwamini Kristo. Haleluya. Amepotea. Hata uwe on the way. Potea which way? Kuna katuni zingine fani fani zinatengenezwa kama unapendanga kuona real na hizi vitu zingine. Nakaa kwa kiti kubwa, nasema amepewa ufalme. Haleluya. Tuhubiri injili ambaye mwishowe nafsi za watu zinaokolewa. Haleluya. Kristo akituma wanafunzi kuambia enendeni, injili ni ile ile. Haleluya. Ni kile tu Musa, manabii na wengine walinena. Hakuna ingine. Inafika viwango kanisani unapata watu wameanza watumishi wanaposhindwa kuhubiri Kristo wanapotoka. Haleluya. Unahubiri Kristo, unahubiri Kristo, unahubiri Kristo. Ukishtukia mwanadada ameingia na longi kanisani, injili top imechange. Usivae mavazi yampasayo mwanaume.
Hata hajaketi kwanza,
Please. Musa akiandika hiyo kitabu, kitu cha kwanza, wana wa Israeli hakuna mwanamke alikuwa anavaa longi.
ndio.
So wache kubeba mawazo yako na kuingiza kwa maandiko. Na ndio maana nasemanga keti katika lile hadhira jinsi ilivyoketi, elewa jinsi walivyoelewa. Ni nini ilikuwa inafundishwa. Mavazi yampasayo mwanaume, ile yampasayo Ya, alisema mavazi. Na si usome hii chapter yote usijue alikuwa anaongea nini. Na ujaribu usonge mbele katika hiyo Deuteronomy, hata ikiwezekana soma yote. Haleluya.
Na zaidi yote Musa ametumia mafumbo sana, so lazima turudi akizungumzia mavazi alikuwa anaongelea.
Mingi. In fact ni Hebrews ni gani inasema Ya kwamba yalinenwa katika njia ya mafumbo. So they were parables. Lakini yani because umemwona tu, wacha kuua nafsi za watu. Haleluya. Wacha kufukuza watu kanisani. Rasta ameingia. Oh! Wewe endelea tu kuhubiri Kristo. Manake vitisho vyako haviwezi vikaokoa mtu. Haleluya. Kazi ya Mungu ilitosha. Wewe hubiri ama fundisha habari ya Kristo, kisha ombea hawa watu. Kazi ya Mungu ifanyike. Haleluya. Sio vitisho. Hakuna aliyeokolewa kwa vitisho. Ila si wanahubiri kila siku. Wameacha kuvaa longi.
Ah?
Eh? Wameacha.
No.
Scottish skirt. Scotland. Skirt ni mavazi ya wanaume. Yeah. Ukue kujua hivyo. The kings and the royal families in Scotland, wanaume wanavaa those skirts. We ile unakaanga, unayekemea watu malongi na nini ukitumia Deuteronomy. Unakaanga hivyo unasinzia, unasema ile siku nitaamka nitapata dunia yote wanawake wamevaa full dress. Evolution inafanyika. Haleluya. Sasa hizi kuna ile inaitwa dangari. Ni unfinished. Hivi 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 hivi. Wanajua inaelekea wapi? Ibiri Kristo. Sema mchungaji.
Yaani kusoma Biblia kuna maandiko mengine kuthibitisha hiyo
Ya kuthibitisha. Manake Musa alisema kwa ushahidi wa
watu wawili watatu.
yeah.
Maana hiyo ndio inazungumzia mavazi na nyingine yenye inazungumzia.
Ni ile ya kunukuu tu. Shwa. Ni kama kuchota mchele moto na kimbia ukienda naye kichoma vidole. Ukifika hiding place unataka kula yote imedondoka chini. Unarudi kuiba mara ya pili. Pana. Ujumbe ni mmoja. Akawaeleza kutoka Musa, manabii na Zaburi mambo yaliyoandikwa kumuhusu yeye Kristo, ya kwamba yampasa kupitia mateso, kufa na kufufuka. Katika ufufuo wake utukufu wake tunaupata. Haleluya. Sio kitu kingine. Eh? Do you know that it is so bad kujitesa ukisingizia Mungu mambo mengine ambayo mtu wa dunia asiamini Kristo anapata free of charge. Hallelujah. It is so bad and so shameful. Unajihangaisha, lakini mwishowe kile tu unahangaikia kwa njia ambayo haistahili. Kuna dunia ama yule mtu ambaye alisema mimi na wokovu ni mtu mbili tofauti, huko sikanyagi, hako tu pale anarithi tu zile vitu. Haleluya. Turithi uzima. Tunao uzima ambayo tumeridhishwa na Kristo. Mambo mengine Kristo atatupea connection. Haleluya. Naye ukipewa connection usianze ukasumba. Haleluya. Sasa ni sawa, huyu mtu ananiambia niandike kazi, ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Sasa kazi nitafanya aje? Na hii gari napewa, huyu mwenye ananipea hii gari, huyu mtu ni Antichrist. What does the Bible say about Antichrist? So how will it work? Unajua kuna vitu zingine unless ujifahamu wewe. Unajua ukishajifahamu, the most important side of us in salvation is to know who we are. Ukishajua wewe ni nani, mambo mengine wacha kupekua pekua left, right, center. Jifahamu tu mimi ni nani katika Bwana. Ukishajua wewe ni nani katika Bwana, una uwezo mgani, una nini, basi katika hiyo jasiri ndani ya Kristo, songa mbele, pokea kile unahitaji. Haleluya. Pokea kile unahitaji. Mama karibu. Karibuni wale wamekuja tukiendelea. Pokea kila ambacho.
If the Bible say that Mungu anatuwazia mema, basi ni kumaanisha kuna wakati mwingine ni sisi tunajitia katika wazo mbaya. Haleluya. Ni sisi tunajitwika katika wazo mbaya. Ninakuwazia mawazo mema, mawazo ya kukujenga, sio ya kukubomoa. Inafikia wapi unabomoka? Kubomoka kwako imeishi katika akili zako na wazo lako. Tuitazamie kile Kristo alisema juu yetu. Haleluya. Ikiwa anasema tumesamehewa milele, basi tumesamehewa milele, hakuna kitu kingine. Ikiwa anasema ametuhifadhi na hakuna cha kututoa mikononi mwake, basi tumehifadhiwa na hakuna kitakachokutoa mkononi mwa Mungu. Usianze kusema na sasa hii kikuja na hii kikuja na hii The word of God stands, ya kwamba yu pamoja nami hadi mwisho wa dahari. Hiyo ni ahadi ya Baba. Ukisharithi hicho, basi yu pamoja nawe hadi mwisho wa dahari. Haleluya. Si ati leo ako na wewe, kesho ametoka. There is a type of salvation that people preach. And that's why you go to churches saa zingine unapata vitu kama ministries zinaitwa deliverance, sijui nini. Haleluya. Akawafanya wengine kuwa, Matthew nifungulie hicho kitabu. Akawafanya wengine kuwa,
Ephesians chapter 4 verse 11.
Ephesians 4:11. Soma Rebecca.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Yeah. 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 Kwa kukamilisha watakatifu.
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Haleluya. Hii watu wote kusudi kuu la Kristo kuwateua ama kuwafanya kuwa hivyo ilikuwa ni mwili wa Kristo ifanye nini? Ijengwe. Na sijaona kitu inaitwa deliverance kwa hiyo dunia, because the Bible tells me one thing, ya kwamba deliverance ama ukombozi ni wa Bwana. Haleluya. So baptizing services name, leo ni baada ya deliverance, sijui kupigana na mapepo, kufanya nini na nini. Ikiwa tutaamini kile Kristo alifanya na tusimame katika hiyo, kuna mambo mengine uwepo wetu tu mahali itatekeleza jambo. Haleluya. Because tumerealize who we are. Kubatiza ibada jina leo deliverance, kesho sijui ni gani, kesho kutwa ni gani. The nicknames does not add up. Hayo majina, they does not add up. They don't bring what is called salvation to anybody. Kile ambacho tunatakiwa kufanya by the end of the day ni dunia ijayo utukufu wa Mungu. Watu kupokea neno, waokolewe, wasamehewe dhambi zao, wawekwe huru. Hicho ndicho Mungu anataka. Haleluya. Kwetu sisi tuliokwisha muamini. Na maanake Mungu wetu anasema I am who I am. Very mysterious. Anaweza kuwa anything at any time and he can do anything at any time. Haleluya. Masaa yake naye ikifika atafanya tu kazi yake venye anataka. Lakini baptism of the services na maibada haileti utukufu wa Mungu. Kile ambacho tulipokea kwa Bwana ni kubwa kuliko kile ambacho tunafikiria. Kile tulipokezwa baada ya kuamini Injili ni kubwa kuliko kile tunafikiria. Ndio maana ukienda nje utasikia watu wakieleza Mungu tofauti na yule unayemfahamu. Haleluya. Mungu muuaji ako hapa nje. Huyu Huyo mtu amefanya vizuri kufa. Alikuwa ametuchosha, hata Mungu ametuonea mbali. Haleluya. Wanatangaza Mungu muaji. The Bible says the devil comes to steal, destroy. Hallelujah.
Adui vile mmekosana naye akikufa, nasema Mungu amejibu maombi.
How?
Onyesha yeye ndiye ameua.
How? How? Umemuita adui kumaanisha kuna mienendo mlikuwa mnakorofishana hapa. Amekufa. Biblia inasema Mungu hana furaha katika kifo cha mwenye dhambi. Haleluya. Manake ni nafsi imepotea. Alafu wanasema Mungu. Unaishi maisha ya kubahatisha kama Ayubu. Haleluya. Mimi nikisikianga mtu akisema ati Ayubu knew God for how long? Ilimchukua muda gani? For how long? Unafiki mtupu. Mungu amechukua, jina lake litukuzwe. Wanasema we thank God for
In everything. Tulimpenda
in everything, not for
Everything. That's why I said language matters a lot.
yeah.
We are not thanking God.
Wewe saa hii nishtukie tu. By the way, unajua kuna Ayubu mwenyewe anasema I lived in rumors. Hallelujah. Hiyo tu inakutosha kukuambia huyu Ayubu hata kizunguka zunguka hiyo kijiji chao, alikuwa anasikia watu wakisema Mungu anafanya hivi na hivi, yeye naye anatembea Mungu anafanya hivi na hivi. Hakuwa na uhakika. Tunao uhakika ya kwamba Mungu wetu sio wa kuchukua, ni wa kupeana. Haleluya. Na anachotupea ni uhai, ushindi wake. Hata sasa nikae hivi kazini, alafu mama nipigie simu ananiambia, unajua watoto walikuwa wameenda sijui ni wapi, na ninaambiwa wote wako. Alafu una expect niseme ati alinipa amechukua jina lake litukuzwe. Hiyo nguvu natoa wapi? Naitoa wapi? Ayubu anasema amechukua. Alinipea, amechukua, jina lake litukuzwe.
Na marafiki wake pia walipoona anapitia, walisema amemwasi Mungu.
Yeah, do you see?
Na ndio injili iko leo, ukipitia hali ngumu unasikia umemwasi.
Ayubu alitengenezea madhehebu ibada ya mazishi. Haleluya. Chukua kichinini kama mchanga hivi, nani, weka mtu funika. Hiyo ni mwili. Haleluya. Nafsi haiko, ilitoka. Na tukijipata kwa matanga, tuhubirie waliokuja. Haleluya. Ili wakikufa, kama aliondoka, aliondoka akiwa gizani, nao siku yao ikifika watoke wakiwa nuruni. Don't go because alikuwa tajiri. Wewe uanze tu kuhubiri kinyume na matajiri, kumbe ajenda yako kuu ni hii. Imelala hapa. Haiko. Ilimaliza safari. Uamuzi yenye alifanya imetosha. Haleluya. Hey, mbele yako nimeweka njia mbili, lakini nakushauri ungechagua uzima. Haleluya. Wewe ulichagua gani? Hii yenye imelala haiwezi fanya uchaguzi. Nina furaha ya kwamba kile nimepokezwa na Bwana, kile nimeridhishwa na Bwana ni kitu chema katikati ya yote. Haleluya. Ya kwamba nitakapofika masaa ya kubadilisha address ya maisha yangu kutoka mwili kwenda rohoni, nitakuwa mahali salama siku zote. Hicho ndio kiwe furaha yako, ya kwamba katika majaribu hakuna mahali imesemekana ukiokoka hauwezi ukagonjeka. No. Udhaifu wa mwili ipo, lakini katika hiyo udhaifu Kristo anabaki kwa Bwana. Katika kupata na kukosa Kristo anabaki kwa Bwana. Asiwe Bwana siku yenye iko, ikikosekana umekuwa Yohana akiwa gerezani, endeni mkamuulize kama ni yeye ama tungoje mwingine. Manake Israeli siku zote walitarajia mfalme wa vita. Haleluya. Walitaka mkombozi wa vita. Hawakujua huyu alikuwa anakuja kukomboa nafsi zao kutoka gereza la shetani, mkono wa adui, mauti. Ndio maana alipouchukua mauti iliyonipasa akanipea uzima aliyokuwa nao. Basi huo uzima nimeukumbatia, ninatembea nayo.
Uikumbatie ile uzima, utembee naye maisha yako yote ukimtazama Kristo. Licha umekosea leo, anayetakikana kutazamwa ni Kristo. Haleluya. Hapana haja ya kwenda mitini, manake kumetokea makosa. Zidi kumtazama Kristo. Manake Yohana akajua kuwa licha ya sisi kuokolewa, licha ya sisi kumpokea Kristo, itafika masaa tutajikua katika safari. Haleluya. Akasema, watoto wangu wadogo ninawaandikieni haya ili msitende dhambi. Kitu cha kwanza anatuambia tusishiriki maisha ya anasa, dhambi tusifanye. Lakini manake uko jinsi ulivyo, ukijipata umefanya, unaye Kristo mwombezi. Haleluya. Mwamini akikosea haibaki dhambi, inabaki mwamini amefanya kosa. Haleluya. Na hilo kosa isikutoe katika mkono, usijitoe, manake haistahili kukutoa, na wewe usijitoe. Ni nini kitanitoa mikononi mwa Yesu? Hamna, iwe ni mauti, no. Basi hata hiyo kosa ndogo isikutoe. Haleluya. Because jana ulistahili kupika kuku, lakini masaa ilienda sana, ukashtukia umepika sukuma, sasa umejikwaza. Isikutoe kwa Bwana. Abudu Bwana. Ukitoka kanisani, chemsha kuku yako. Haleluya. Petty, petty things are making people run away from God. There's no single day God will run away from man. Hallelujah. God is doing all that is possible to get hold of man. But man is doing all that is possible to run away from God. Hallelujah. Katika juhudi zake mwenyewe hataki kuamini kile Kristo alifanya. Anataka jifanyie. Turithi kile Kristo ametufanya. Turithi utukufu ule Kristo ametupea. Turithi uzima ule Kristo ametupea. Turithi ulinzi ambao Kristo ametupea. Ujasiri ambao ametupea. Hiyo tuturithi. Tuwache kutafuta mengine. Katika kutafuta mwingine tunajipata nje. You cannot join a community na upate wako na sheria zao, alafu lete zako pale, mtakorofishana. Mbingu Kristo alikwisha fanya kila kitu, tuingie pale. Ametuingiza, tukimwamini ametuingiza, tukae naye pale katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Rudia kukuambia, ukae naye katika hali ile ambayo ameturidhisha. Utakapobadilisha address ya maisha yako, uishi pema siku zote. Tusimame kwa miguu yetu. Unao uzima na kuna siku ingine uzima utatoka. Basi usijidanganye na usidanganywe na mtu ya kwamba hili kosa umefanya kuzimu ya kusubiri. Kile Kristo alifanya ni kuu kuliko kuzimu. Haleluya. Na ile dhabihu Kristo alitoa, leo hii anayetaka kukurudisha kuzimu anafaa atoe dhabihu ingine kubwa kuliko Kristo, ambapo haipo. It is not there. Ikiwa Mungu alijitoa mwenyewe kwa njia ya mwanadamu ili aniokoe mimi na wewe, tusije tukaangamia. Shetani akitaka kukurudisha alete kitu kikubwa kuliko Mungu. Haleluya, ambapo haimo. Kwa hivyo imekupa uhakikisho ya kwamba hautarudishwa. You are in the right track. You are proceeding. Inua mikono yako juu, shukuru Mungu. Tumaini langu ni Yesu. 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 Tumaini langu ni Bwana. Siku zote.